Hii ni Kiswaga Media TZ. Niko na mchambuzi Shedrack, nami ni Freddy. Shedrack, mambo vipi?
Poa bwana Fred.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri sana.
Bwana, karibu sana studio za Kiswaga Media TZ. Na leo tunaenda kutazama mchezo kati ya wana Lunyasi Simba Sports Club dhidi ya Petro de Luanda kutoka kule nchini Angola, ambapo kila mmoja anapambana katika kundi hili kuhakikisha ana qualify robo finali.
Ya, nashukuru sana. Yes. Yes.
Tutegemee mchezo wa namna gani, Shedrack?
Tutegemee mchezo mzuri sana kwa sababu kwanza ni nafasi pekee ambayo itaweza kumpa Simba uwezo wa kujiamini baada ya mechi ya kwanza, kwa sababu pia anaanza akiwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo advantage moja kubwa sana, na kutokana na uzoefu ambao Simba yuko naye, sio mgeni, sio mgeni.
Yes, hiyo ni advantage nyingine ambayo anayo. Kwa sababu si mgeni kwenye robo finali, ameshashiriki mara kibao mpaka wakapewa jina la utani mwaka robo.
Yes. Na moja kati ya yes. Na moja kati ya nafasi ambao hawatotaka kuitumia vibaya ni hii, kwa sababu katika mahesabu yake timu ambayo amekutana nayo leo, ambayo atakutana nayo Jumapili, ni timu ambayo atataka kuchukua pointi kutoka katika hiyo timu kwa sababu yuko nyumbani.
Yes. Yes, na kwa sababu yuko nyumbani. Kwa sababu hajui kule ugenini akienda itakuwaje. Kwa hiyo atapambana kufa na kupona kuhakikisha hapa nyumbani anapata point.
Exactly. Yes. Kabisa kabisa. Yes, kwa hiyo tuseme tu katika timu, ukiangalia grupu lake, katika timu ambazo zinapewa kipaumbele ni yeye pamoja na mwenzie Tunis. Kwa hiyo yes.
Ah, di Tunisia.
Kwa hiyo kama Simba amejiweka kwenye kundi moja pamoja na Giant mwenzie, hao wengine atawachukulia kiwepesi.
Okay.
Japokuwa kwa mimi ninavyoweza kushauri ni kwamba michuano hii huwezi kuchukulia kiwepesi.
Yes. Sasa katika mchezo wa mpira wa miguu unaweza kumchukulia mtu kawaida, yule ambaye unamchukulia kawaida akashinda, yule ambaye alipewa nafasi kubwa asishinde.
Yes, katika yes, akashinda. Yes, na ni michuano ambayo haihitaji mazoea, kwamba ukisema kwamba nikiwa nyumbani basi nitapata matokeo, ni tofauti, kwa sababu hujui mwenzio amejipanga vipi pia, naye atakuja kwa nidhamu.
Yeah. Kwa sababu naye atakuja kwa nidhamu ya hali ya juu kwamba akijua niko ugenini hapa na mimi nahitaji point.
Yes, naye anahitaji pointi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi naweza kusema kwamba Simba ni timu nzuri, ina kikosi kizuri, japokuwa katika kikosi kuna changamoto kadhaa kadhaa, ikiwemo wakianza na mlinda mlango ambaye ni Kamara.
Kamara Pimpim tumeona atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa takriban mwezi, amefanyiwa operation, na yule ni moja kati ya watu muhimu kweli, ameisaidia Simba sana
Yes, Pimpim. Yes, almost wiki 6 mpaka yeah. Yes, ni mtu muhimu. Yeah, katika michuano iliyopita alifanya kazi nzuri sana.
na tayari ana exposure na haya mashindano, ana uzoefu mkubwa.
Exactly.
Hatujajua kipa ambaye atacheza leo atawasaidia namna gani.
Obviously atakayecheza atakuwa ni huyu kipa wa JKT ambaye ni mzawa na wamemsajili.
Okay. Ambaye ndo Simba wamemsajili kutoka JKT. Somebody Suleiman, eh?
Yes, yeah, somebody Suleiman Yakubu. Yes.
Yakubu Suleiman, yeah.
Sasa Yakubu ni kipa mzuri sana, lakini katika michuano hii yeye ni mgeni.
Ni mgeni.
Kwa hiyo kuna makosa ambayo tumeona akiyafanya fanya mengi, ikiwemo kwenye timu ya taifa, lakini hata pia kwenye klabu. Mara nyingi amekuwa akiruhusu magoli.
Kwa hiyo ukuta ambao atakuwa nao Yakubu inabidi uwe makini kweli.
Uwe makini kweli. Lakini kitu ambacho najaribu kuweka kama tahadhari, Simba hata ukuta wao pia sio kama ukuta ambao una uzoefu. Ukiachana na Kapombe pamoja na Deluk, hao wengine wote ni vijana, ni hatari.
Na ule Deluk ni hatari yule.
Yani katika
Kiukweli moja kati ya vitu ambavyo Simba usajili waliofanya, yule jamaa amekuwa msaada mkubwa sana.
ya amekuwa msaada mkubwa sana sana.
Ukiangalia hata idadi ya magoli ya Simba imepungua tofauti na ilivyokuwa nyuma.
Yes, ni mtu ambaye ana nidhamu, lakini ni mtu ambaye anajua kazi, anajua nini ambacho anatakiwa kifanye. Nadhani ni kutokana na uzoefu na timu kubwa ambayo ametoka, kwa hiyo imemletea ile yeye kuwa kama kaka na master katika kujua ni namna gani sitaruhusu makosa madogo madogo. Lakini tukiangalia huku nyuma, nadhani wako na Nagu pia, lakini wako na Morris na Mligo, I mean Mligo.
Yes. Yuko na Mligo.
Kwa hiyo katika nafasi hiyo mimi naona Simba wasipokuwa makini katika upande wa backline wakifanya makosa, kwa sababu tunaye Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini anapanda sana. Yes, anapanda sana kiasi kwamba inaweza ikapelekea kuacha uwazi upande wake, lakini upande wake uko salama tofauti na upande mwingine ule wa Mligo. Ikitokea imefanyika kosa lolote, basi itakuwa ni rahisi sana kuadhibiwa. Umeona?
Lakini Shedrack, Simba wametoka kufanya usajili wa wachezaji, lakini vile vile wamefanya hata usajili naweza kusema wa kocha.
Yes. Manager.
Kocha ambaye wanaye saizi ni meneja, kwa sababu hana leseni za kumfanya yeye atambulike kama kocha katika mashindano haya ya kimataifa.
Yes. Yes.
Ina maana kocha atasimama Suleiman Matola.
Yes.
Lakini toka ametua huyu meneja wao Pantev, tunaona mabadiliko katika Simba.
Yes.
Ukiangalia Simba ambavyo alikuwa anacheza hapo awali na saizi, unaona saizi timu imebadilika katika uchezaji wao.
Kwa inawezekana hii nayo ika advantage kwao katika kushinda mchezo leo.
Yes, ni advantage sana kwa timu ya Simba kwa sababu imepata kocha mpya. Kwa hiyo pia itasababisha wachezaji wajaribu kutaka kuonyesha jinsi ambavyo wameaminiwa na kocha, kwa hiyo watajituma. Unajua hii michuano ukiachana na timu kuwa bora, lakini pia wachezaji wanajaribu kuonyesha kwamba sisi ni bora kwa sababu ni sehemu pekee ambao wanaweza wakajiuza.
Unaweza kujiuza, yes, kwa timu nyingine kubwa zaidi.
Yes. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wanaweza wakafanya vitu vyenye ubora zaidi, na pia kocha ni sehemu ya kujitambulisha kwa sababu pia Matola sio mbaya, amekuwa na Simba takriban misimu yote ambayo amekuwa akishiriki, si ndio?
Yeah. Anaifahamu vizuri.
Lakini hapa hivi karibuni baada ya kocha mpya kuja, nimemuona akijaribu kufanya rotation za hapa na pale, nyingine zimekuwa zikimlipa, lakini nyingine zimekuwa zikimpa changamoto. Kwa hiyo ni wakati wa kutuliza kichwa na kuangalia hii first 11 ambayo ataanza nayo itakuwa yenye uzoefu kwa namna gani, kwa sababu ukiangalia kwenye backline nimesema kuna changamoto, lakini kuanzia kiungo kwenda mbele ni watu ambao wana uzoefu sana na ni watu ambao wengine wameshashiriki katika michuano hii na mingine ambayo inafanana na hii. Kwa hiyo niseme tu sehemu ya kuwa makini ni kwenye first 11.
Kwa maana upangaji wa kikosi.
Akifanya upangaji wa kikosi, akipanga kikosi kizuri, kwa hiyo atakuwa ameleta matokeo mazuri. Lakini ikitokea amefanya makosa, akafanya rotation na kufanya kikosi kikawa kiko vulnerable, kwa hiyo itakuwa ni hatari sana kwa Simba. Lakini mimi nampa nafasi kubwa sana Simba kwa sababu ya uzoefu wa michuano, lakini pia na bench na kikosi.
Kikosi alichokuwa nacho na usajili alioufanya, labda kipi ambacho unakiona Simba kikifanya hiki kitampa ushindi katika mechi ya kesho?
Yes. Exactly. Ni kuongeza umakini. Ni kuongeza umakini, nidhamu.
Kwa maana nidhamu.
Kwa sababu asiende na mazoea kwamba kwa sababu niko nyumbani basi nitataka yes, yes.
Na kwa sababu nimesha qualify mara kibao robo finali kwamba mimi si mgeni.
Yes. Kwa sababu michuano hii hakuna mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kushiriki.
Yes.
Kila mtu anakuja akiwa na dhumuni la kufanyaje?
Kwa ajili sahihi.
La kuwa mshindi. Kwa hiyo sasa unapokuwa unamchukulia tofauti ya na mzigo unaingia pia, ukichanganya mzigo wa mama lakini na mzigo pia wa kafu inaleta chachu kubwa sana kwao.
Na sio kushinda tu, kuna mzigo unaingia. Wakafu ule.
Kwa hiyo wasiwe too excited, yani wasihamasike zaidi wakasahau majukumu, lakini pia wawe watulivu. Nadhani mimi nawapa nafasi kubwa, japokuwa katika mpira tunasema lazima uweke percent kadhaa kwa ajili ya mpinzani, huwezi kumdharau moja kwa moja. Kwa hiyo niseme tu kitu ambacho atakifanya ni kuongeza umakini. Umakini tu.
Na kipi ambacho Shedrack unakiona kama Simba asipofanya umakini kitamwadhibu
Kama kawaida, kitu ambacho
kutokana na kikosi chake alichokuwa nacho na kocha na benchi lake la ufundi ambalo lipo?
yes.
La kwanza umeshalizungumza kwamba kukosekana kwa Pimpin Kamara tayari ni changamoto namba 1.
Yes.
Kipi kingine ambacho unakiona?
Yes. Kitu kingine ambacho nakiona ni muunganiko wa wachezaji. Ni kweli wachezaji wanacheza lakini wanaleta matokeo, lakini kuna ule muunganiko unaukosa. Ikiwemo ile, kwa sababu sasa hivi kuna mpira ambao ya rhythm.
Ile rhythm unamaanisha?
Kuna mpira ambao unatakiwa unachezwa sasa hivi duniani kote, tunaita total football.
Total football, yes.
Kukaba wote, kushambulia wote.
Shia wote, yes. Ambao Simba ilikuwa inakosekana nyuma hiyo.
Sasa inakosekana.
Ila toka ametoa huyu meneja Pantev kidogo imeanza kuonekana ile.
Yes. Yes, imeanza, yes, na tumeangalia katika, kwa sababu Pantev hana muda mrefu.
Yes.
Sidhani kama hata na miezi miwili hana.
Ana bado.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kikosi kitakuwa kimebadilika moja kwa moja, kwa sababu mpira unaanzia kichwani.
Yes.
Kwa hiyo ni kwa psychological.
Psychologically.
Kwa hiyo ni kuangalia ni namna gani hawa wachezaji kabla ya kuenda katika mchezo, ni namna gani waambiwe huu mchezo una umuhimu, ili sasa wabadilishe mtizamo, kwa sababu hii sio ligi ya Tanzania, ni ligi ambayo ni ya Afrika.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo inatakiwa wabadilishwe mentality na kujua kwamba huu tunaenda kushindana wote.
Ndio.
Kwa hiyo tutakaba wote, tutashambulia wote na tutashinda wote, na ikiwemo mashabiki ambao wanatizama, kwa sababu Simba wako Mkapa bwana.
Na tutashinda wote. Ndio. Yes. Na wana slogan yao kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa hiyo hatoki mtu. Kwa hiyo
Kwa hiyo maana akifa pale kwa Mkapa, ile slogan yao itakuwa haina nguvu sasa.
na itawasababisha kuvunja morali, kwa sababu sehemu pekee ambayo Simba kwa sasa hivi imeweka kwa ajili ya kubakia na heshima ni michuano hii.
Yes.
Ukiangalia hapa Tanzania haina makombe kwa muda mrefu sana.
Yes, kwa muda mrefu takriban misimu 4.
Ya makombe madogo, makubwa mpaka kubwa kabisa. Lakini kimichuano ya kimataifa Simba amekuwa akiaminika. Na yoyote ukimwambia ukubwa wa Simba atakwambia kimataifa.
Sana sana. Na ana rekodi kubwa huko. Hata shabiki wa Simba ukianza kumtania kuhusu Simba yake atajitamba na kimataifa.
Yes. Kimataifa, yes. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi naona wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu ni mchezo ambao utaleta tafsiri kubwa ya namna gani Simba itamaliza msimu, lakini pia kwenye michuano hii italeta matumaini gani pia kwa mashabiki.
Okay.
Yes.
Sawa. Bwana huyu ni Shedrack, tumeweza kuichambua Simba leo katika mchezo wako dhidi ya Petro de Luanda katika mashindano ya ligi ya mabingwa ambapo wote wako katika hatua ya makundi wanapambana kuelekea kule katika hatua ya robo finali. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga na hii ni Kiswaga Media TV. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.